Ilikuwa inapigwa na magonjwa ya mapepo kwa muda mrefu. Halafu na ng'ombe wangu walikuwa wanabadilisha maziwa yanakuwa damu.
Maziwa ukikamua ni damu.
Yaani kila mbogoma ambayo akienda kunani kukamua yanatoka damu.
Ndio.
Hali hiyo imeteseka sana. Wakati ule ambayo ng'ombe wangu walikuwa wanabadilisha maziwa yanakuwa damu, mtumishi, mimi mwenyewe nilikuwa mganga wa kienyeji.
Ndio. Wewe mwenyewe ulikuwa mganga kienyeji,
Ndiyo mtumishi, nilikuwa mganga wa kienyeji.
alafu unapigwa na wachawi.
Halafu napigwa na wachawi.
Mganga anapigwa na wachawi.
Ndiyo mtumishi.
Aha.
Nilihangaika na hizo dawa zangu paga ikashindikana kabisa kupona ng'ombe wangu, alafu na familia yangu ikashindikanika kuiponyesha.
Ndio. Ndio.
Natibu, lakini hali hiyo hiyo tu inaendelea kusumbua. Watu wangu wanazidi tu kuteseka, alafu na ng'ombe wangu tu wanazidi. Walipo toka hilo tatizo ambalo la kuwa damu, ambacho maziwa kubadilisha kuwa damu, wakaanza kufa.
Wakaanza kufa mifugo.
Wakaanza kufa.
Ndio.
Nilihangaika nikasema kwamba watu wanasema kwamba mganga hajigangi, na mimi nikaenda kwa waganga wenzangu kuliwa pesa.
Rudia tena hiyo.
Nikasema kwamba mganga hajigangi.
Ukaenda kwa waganga.
Nikaenda kwa waganga wengine kwa ajili ya kwamba waje wanitengenezee nyumbani hapo ili tatizo hilo lipone, watu wangu wapone, alafu na ng'ombe wangu wapone.
Nao
Naona mtumishi, kila mganga ambao nikizidi kumleta akitoka na tatizo linazidi kuendelea na hela amechukua.
na hela amechukua. Kwa mganga ukaliwa hela na mganga.
Ndiyo mganga yule ambayo aliyechukua pesa siwezi kumfuata tena, lazima nilikuwa nabadilisha mganga mwingine, natafuta mwingine, na yule ukimleta anachukua pesa anaondoka, lakini tatizo hapo lilipo.
Unatafuta mwingine. Ndio.
Mtumishi, panga ikafikia hatua nikafika sehemu kuna waganga wengine wa dawa za Mondesta, nao wakaja kunitengenezea hapo nyumbani.
Wakakutengenezea Modesta.
Mondesta wakaniwekea mazindiko, kama mazindiko ambayo ya kuweka kwenye chupa nani za soda haya.
Aha.
Naona sasa walipoweka hayo mazindiko, lasi tatizo ambayo ilikuwa inazidi tu kuendelea, ila na hela wameshafanyaje?
Na hela wamechukua.
Wameshachukua. Naona.
Mwisho ukabaki na ng'ombe ngapi?
Naona. Sasa tatizo tu linazidi kuendelea. Watu waganga wa dawa za Mondesta, dawa zao tulikuwa tunachemsha maji kwenye
Tuambie tu.
kifuria kile kikubwa ambao cha kupikia nyama kwenye harusi. Unajaza maji alafu sasa ndo unaanza kumkandakanda mtu ambaye aliye na mapepo. Nimkandakanda mke wangu mpaka nikamuunguza miguu.
Mkeo.
Sasa ikafikia hatua paka akakataa sasa hizi sio dawa. Sasa nikakumbuka hii madhabahu, nilipata historia hii madhabahu mwaka 2020 hiyo hapa hapa Dar es Salaam nilikuja.
Ulikuja Dar es Salaam ukapata.
Sasa nilipochoka na hiyo hali ikabidi kwamba mtumishi nitafute nauli nije moja kwa moja huku.
Ndio.
Baba yangu mzazi anaitwa Budidi Mwanza, nilimueleza baba, hapa tutahangaika mpaka lini? Kama kuliwa pesa na waganga tumeshaliwa pa kutosha. Sasa cha msingi kuna mtumishi wa Mungu Dar es Salaam.
Ndio.
Nimesikia historia yake ni nzuri, anasaidia watu, anaitwa Boniface Mwamposa.
Ndio.
Kwa hiyo nikashukuru sana, jambo la baraka, baba yangu hakunizulia. Akasema kwamba mwanangu, kweli tumehangaika, hebu nendeni hiyo kwa mtumishi, lauda tutafanyaje, tutapata uponyaji. Basi mtumishi, tukaja na mke wangu hapa na leo tumekuja naye pale.
Ndio. Aha.
Na sasa tulipo yupo.
Umekuja naye leo? Mwambie baby njoo.
Baby njoo.
Endelea.
Unaona mtumishi?
Ndio.
Sasa hapo tulipokuja hii madhabahu, pale tulipokanyaga tu kulikuwa na kongamano Mbezi la washa taa kila mtaa. Tulipofika hilo kongamano, mtumishi, hali ikaanza kubadilika. Tulipofika hapa Kawe, basi tukachukua maji ya upako na maji ya upako.
Tukarudi nyumbani.
Mafuta ya upako na maji ya upako.
Mafuta ya upako na maji ya upako.
Aha.
Tukarudi nyumbani.
Ndio.
Tuliporudi nyumbani basi nikanunua na televisheni, tukaanza kujiungamanisha hapo familia nzima, na wajirani wakaanza kuja.
Aha.
Wajirani.
Ndio.
Naona. Sasa hapo hapo familia ikaanza kupona, mazindiko yale ambayo waliokuwa hapo nyumbani nikayangoa yote, nikayawekea maji ya upako na mafuta ya upako.
Ndio.
Nikaenda kuyatupa kule.
Ukayatupa.
Nikayatupa kule mtumishi.
Ndio.
Tangu niyatupe hayo mazindiko sikuona mahangaiko tena kwenye upande wa magonjwa na kwenye upande wa mifugo yangu kufa.
Ndio.
Basi hapo mtumishi, basi tukaandika maombi 12. Nilipoandika maombi 12, kwanza nilikuwa napata pesa kipindi kile ambao nilikuwa sijaanza kutumia hii huduma ya hapa ya mazao ya Arise and Shine.
Ndio. Aha.
Nikipata hela mtumishi ilikuwa inaporomoka kama inafukuzwa.
Ndio.
Naona. Sasa nilipoanza kutumia hii huduma, tukaandika na mke wangu hapa maombi 12 kwamba nipate mtaji, halafu na pia kila nikilima nipate mazao mengi.
Ndio.
Halafu ombi lingine tununue trekta ya kulimia ili tuweze kupata nguvu. Wakati ule ambao naandika hayo maombi, mtumishi, hatuna kitu.
Hamna kitu.
Hamna kitu mtumishi.
Unapoandika maombi.
Nilipoandika maombi.
Aha.
Nikamshukuru sana Mwenyezi Mungu. Maombi hayo mwaka huu aliyajibu.
Ndio.
Kwanza kwenye upande wa kulima.
Ndio.
Kwenye upande ya kilimo nilikuwa na heka 40.
Heka 40.
Nilikuwa napata tu magunia kuanzia 100 na kushuka nyuma mpaka miaka nyingine kuambukia mbegu. Mtumishi, mwaka huu nilipata magunia 600.
Mwaka huu.
Mwaka huu nilipata magunia 600 na pia Shamba lile lile.
shamba lile lile.
Halafu magunia 600 mtumishi katika kijiji chetu.
Ni Subiri. Ni baada ya kufuatilia maombi.
Baada ya kufuatilia maombi.
Na ulikomboa ardhi.
Na komboa ardhi tulikuwa tunakuja kuchukua hapa.
Udongo.
Hapa hapa.
Shamba ni lile lile.
Shamba lile lile.
Umevuna junia 600.
Junia 600.
Wakati kunavuna junia 100 kwenda chini.
Ndio mtumishi.
Pigia Yesu makofi ya juu. Aha.
Pia mtumishi, kwenye kijiji chetu ambayo cha Biru, mwaka huu ndo mimi ambao nimekuwa wa kwanza kuwa na mazao mengi.
Ndio. Mwaka huu kijiji kizima.
Mwaka huu kijiji kile na wana kijiji kile ambao tumekuja nao hapa ni mashahidi pia.
Ni mashahidi.
wa kijiji chetu. Wapo hapa tumekuja nao.
Wako wapi?
Wapo hapa.
Wana kijiji?
Wapo hapa mtumishi, wapo hapa ni mashahidi.
Wamekaa sehemu gani?
Niwaite.
Wamekaa kama mbali hapana. Wamekaa wapi?
Wapo karibu.
Waambie wasimame.
Wajirani wenzangu simameni hapo mlipo.
Oh, kimbia. Kimbia wawili watatu tu. Endelea kushuhudia haraka.
Unaona mtumishi?
Ndio.
Sasa hapo
tuambie kilichotokea sasa kwa haraka.
Kilichotokea hapo nilipopata hayo mazao, najua kwamba huu mkono wa Mungu. Basi hapo ombi lingine nilikuwa na kopesha watu hela. Nilikuwa ni mwezi wa 7 tarehe 20, watu hao ambao kushusha hizo hela kurudishia.
Ndio.
Nilikuja kwenye kongamano ambao kwenye mkesha usiosahaulika.
Ndio.
Ule mkesha wa tarehe 5 mwezi wa 7.
Aha.
Mkesha huo mtumishi,
ule hata mwezi wa 7.
Mwezi wa 7.
Ukaandika nini?
Nikaandika, yani mkesha huo ambao nikaandika kwamba wale wote ninaowadai wanilipe pesa zangu.
Ndio.
Mtumishi, nikamshukuru Mwenyezi Mungu, wale watu wote wakanilipa.
Wote?
Wote wakanilipa mtumishi.
Aha.
Nikamshukuru sana Mwenyezi Mungu. Waliponilipa nikapita hivyo pesa zile ambao nilikuwa naziweka kwenye akaunti. Nilipoziweka kwenye akaunti nikawa naangalia.
Subiri, kabla hapo ulikuwa unashikaga kiasi gani hela?
Nilikuwa nashikaga tu, yani ukiwa na milioni 1, yani umejitahidi sana, alafu inaisha sasa inaporomoka mtumishi.
Inaporomoka.
Inaporomoka. Yani
baada ya maombi nini kimetokea?
Baada ya maombi sasa mtumishi, Na mimi nilikuja kushangaa sasa.
walipokulipa.
Nilikuwa naona zero zimekuwa nyingi.
Zero.
Nilikuwa naweka kwenye benki, zero zinakuwa nyingi. Hivi hii hela Ngoja nikaidraw kwenye benki niangalie hivi ni kweli hii hela ya kwangu benki kweli ipo?
Uamini kama ni yako.
Nikamwambia mke wangu, hebu ngoja kwanza nikaidraw hii hela ili nilete hii hapa nyumbani tupige na kumbukumbu ya nani ya picha. Na zile kumbukumbu zipo.
Ndio.
Zipo zile kumbukumbu za picha na picha zingine zipo kwenye benki nimejiacha pale.
Sijui kama watu wetu wana picha pale, twende kwa haraka. Ndio wewe pale.
Ndio mimi yule pale.
Sasa watu hapa mbele hawaoni.
Na zingine zilikuwa pale pale ambapo nilikuwa nakaa pale.
Zile mlizoshika ni hela.
Hizo ni hela mtumishi.
Hiyo picha haionyeshi vizuri, naomba kama hiyo picha inaweza kuhamishiwa huku tafadhali.
Kuna picha zingine nimejaza pale. Nimezisahau pale ambapo nilikuwa nakaa pale.
Ziko wapi?
Zipo pale ambapo nilikuwa nakaa pale ambao tulikuwa nakaa na Masai.
Na, sawa sawa.
Masai. Niletee picha zangu pale. Niletee picha zangu hapo.
Nani Masai?
Masai.
Haya. Wewe ni Msukuma unamtuma Masai akachukue picha.
Pale, niletee pale.
Ni rafiki yako?
Masai ni jina lake. Ni jina lake, jirani wangu.
Nifikiri.
Huyu ni jirani wangu huyu. Na yeye ndo pale nilipoanza kuja kwa hapa, niliponunua television, na yeye ng'ombe wake alikuwa anakufa sana.
Okay. Amen.
Tukawa tunahubiri wote, na yeye nikamshauri anunue television, na yeye sasa ana television ya kwake nyumbani.
Na amenunua television na
Huyu mjirani wangu huyu.
sasa hivi ng'ombe anakufa.
Yaani saizi na ng'ombe wako wameshaacha kufa. Masai, nilikuwa nakuomba jirani wangu unifuatie zile picha.
Pigia Yesu makofi.
Kuna picha nyingine ya muhimu sana hapo.
Picha gani?
Kuna picha anifuatie zile zina picha pale nimesahau.
Kimbia pale Masai.
Namuomba jirani wangu nifuatie, kuna picha pale.
Amen. Pigia Yesu makofi. Aha, hao ni ng'ombe wako, tuone. Naona pale lakini watu hawaoni huku mbele. Sijui kama hiyo picha iwezi kuja, lakini tuendelee.
Unaona sasa mtumishi.
Ndio.
Sasa baada ya hapo tukashauriana na familia kwamba hii hela ambayo tununulie nini ya kubarikiwa na Mungu wa madhabahu ya Arise and Shine.
Aha, picha iko hapo.
Tukashauriana
Naomba irudishwe hiyo picha ya kwanza ya hela. Kuna watu hawajaona hela. Jamaa alienda kuchukua ili apige picha nyumbani.
hiyo, tupo na mke wangu hiyo.
Aha.
Tuliposhauriana tukashauriana kwamba tununue trekta ya kulimia.
Ndio. Trekta.
Tukanunua mtumishi.
Ndio.
Ipo pale. Baada ya hapo hiyo pale.
Trekta mpya. Pigia Yesu makofi. Aha.
Alafu pia nikanunua na combine ya kupiga mpunga.
Combine ya kupiga mpunga. Aha. Pigia Yesu makofi.
Hiyo pale.
Aha.
Alafu hiyo trekta ambayo nikanunua na tela lake la kubinua kama tipa.
Tuone. Pigieni Yesu makofi mazuri. Wangapi wanataka wapokee upako leo? Hilo ndio trela lako.
Mtumishi, maombi nilianzia kipindi ambacho nilikuwa na pikipiki mbovu sana.
Pikipiki?
Mbovu sana. Alafu nikaandika maombi ya kwamba nipate pikipiki nzuri ya kupita hata kwenye matope.
Hata kwenye tope.
Nikanunua hii hapa nikanunua.
Umepata. Na pale tela pale amenifurahisha, lile tela ameandika neno tunalofundisha hapa. Jipe, mpe Mungu moyo, na amempa Mungu moyo wake. Mungu amempa mafanikio. Anasema amevunja rekodi kwenye kijiji. Nataka ukitoka hapa ukavunje rekodi kwenye mji wenu. Ukavunje rekodi kwenye kijiji chenu, kwenye mikoa yenu, kwenye kitaifa. Huu ni upako wa kiburudoza. Lazima upite mahali watu hawezi wakapita. Sema amen. Waambie watu watatu, nitafanikiwa kirahisi rahisi tu. Nitainuliwa kirahisi rahisi tu. Nitapanda kirahisi rahisi tu. Nitakubarika kirahisi tu. Pokea double favor. Hallelujah. Baada tu ya maombi ya taifa, kuliombea taifa, ninaenda kuachilia upako kukomboa maisha yako. Kuachilia upako mpaka nyumbani kwako, hata ukiwa hapa.
To release anointing even to your house when you're here.
Nyumba yako lazima ipokee kufunguliwa.
Your house must receive deliverance.
Malizia ushuhuda wako tumalize.
Naona mtumishi, kuna picha hii ya muhimu sana, ni hizo hela ambayo nilipiga kumbukumbu tukiwa na baba yangu.
Ndio. Hii ndio ulimuita na baba.
Tukiwa na baba yangu mzazi pamoja na mdogo wangu.
Muzishike wote.
Wote zionekane.
Sasa kule ndani hakuna watu walijua mna hela kule.
Hela zilikuwa benki.
Nilienda kuzitoa siku hiyo hiyo alafu na kuweka kumbukumbu kwa ajili kwenda kuzitoa siku hiyo hiyo alafu na kwenda kununua trekta siku hiyo hiyo.
Ulizitoa kwa siri siri.
Haikulala hiyo hela nyumbani.
Ulihakikisha zinafika nyumbani kwanza.
Nilihaika na familia ilihaika kwamba kumbe tuna hela. Ilikuwa haijui.
Familia ijue.
Ilikuwa haijui kwa sababu hiyo hela tulikuwa hajawahi kuishika.
Hamjawahi.
Tulikuwa hajawahi mtumishi.
Na wewe pokea kitu ambacho familia yenu hajawahi kushika.
Katika kumbukumbu na watoto wangu pamoja hizi hapa.
Basi sasa malizia ushuhuda. Nani amekutendea haya yote?
Yesu.
Na watoto nao ukawakalisha kwenye hela wewe. Huyu ni wewe ni Msukuma wapi?
Msukuma wa Bariadi.
Ai! Bwana weka kamera ishikike vizuri. Hela ionekane. Kuna akina Tomaso huwa hawaelewi. Tena ulifanya vizuri kudraw, lakini siku nyingine zikiwa nyingi sana usipeleke nyumbani.
Kweli naelewa hilo.
Hii dunia. Haleluya. Amini tu yale maandishi kwamba sifuri sifuri hizi ni za kwangu. Haleluya.
Nilikuwa siamini.
Ulikuwa huamini.
Nilikuwa siamini kabisa mtumishi.
Nani amekutendea?
Kwa sababu Yesu. Nilikuwa siamini au hapa.
Wanakijiji wako wapi? Njooni hapa. Amekuwa wa kwanza kwenye kijiji chenu kwenye kuvuna mavuno.
Ndio.
Na wewe ukanunua TV.
Ndio.
Nani alikwambia ununue TV?
Ye mwenyewe akaniambia kwamba tujitahidi tununue TV.
Akasemaje? Baada ya kununua TV na umeona mabadiliko gani?
Ng'ombe wangu wameacha kufa sana sana, mtumishi.
Walikuwa wanakufa. Oh.
Waganga wanatumalizia mali zetu bure.
Waambie tena watu.
Waganga wanatumalizia mali zetu bure, tukimbilie kwa Mungu.
Ndio. Arise! Kila waganga lazima waanguke katika jina la Yesu. Inua mikono juu, sema tunawapiga uchizi waganga. Kama ilivyoandikwa, watapigwa wazimu kwa jina la Yesu Kristo.
Wazimu Kwa jina la Yesu.
Mganga wa kienyeji ni kiongozi wa kiroho katika mambo ya giza. Lazima tuangushe giza pamoja na yeye.
We must pull down darkness together with them.
Na watumishi wa Mungu wasimame kila eneo.
And the servants of God to stand everywhere.
Sema hallelujah.
Hallelujah.
Babako alifurahi brother. Baba alifurahi.
Alifurahi sana mtumishi. Yaani mtumishi kwa matendo haya makuu, yani mpaka na jina limebadilika.
Amen. Jina limebadilika.
Limebadilika saizi kwenye kijiji chetu naitwa nipo Freemason.
Unaitwa Freemason.
Na nasema kwamba ni sawa niko Freemason na nataka niwe mkuu wa Freemason.
Unawaambia
Nataka niwe mkuu wa Freemason.
kama mnasema niko Freemason.
Kama kufika hapa umekuwa upo Freemason, nataka niwe mkuu wa Freemason.
Unajua maana yake nini? Anawaambia kama mnasema kufika hapa mimi nimekuwa Freemason na mafanikio haya.
You know what the meaning? If you're saying me being here, I'm a Freemason with this prosperity, what does it mean?
Hii maana yake nini? Nataka uelewe.
I want you to understand
Watu wengi wanaamini sana wewe kuwa maskini kuliko kuwa tajiri.
that most people they believe that you being poor more than being rich.
Hawaamini kama unaweza kuinuka.
They don't believe that you can arise.
Na wengine ni watu waliofanya mambo yao kwamba huwezi kuinuka.
And there are other people who did their things that you cannot arise.
Kuanzia leo waweke mawe, waweke magogo, watakuona unainuka.
From today, whether they put stones or they put wood, whether they put mountains, they'll see you arising.
Waweke milima, watakuona unainuka. Inua mikono juu, sema napokea upako wa kibulldozer.
Lift your hand and say, I receive bulldozers anointing.
Ambia watu watatu, kamata mwizi leo, kamata mwizi.
Tell three people, arrest the thief, arrest the thief.
Kila mwizi wa kiroho tunakamata.
Every spiritual thief, you arrest them.
Upako wa kiburudoza. Napokea upako wa kiburudoza.
Upako wa kibulldozer.
Napokea upako wa
Anointing a bulldozer.
Ndio.
kiburudoza.
Sasa nani amewatendea?
Yes.
Nani amemtendea huyu?
Hallelujah.
Yesu, Yesu.
Ha? Amevuna kuliko watu wote.
Ndio. Na mimi nilinunua TV.
Wote hao
Na mimi nilinunua.
Na wote hao tulikuwa na stari kwangu.
wanaingia kwako kusikiliza kwenye TV.
Wote hawa, lakini huyu nikamshauri naye anunue television, ameshanunua.
Na ameshanunua TV.
Ameshanunua.
Na mwingine huyu naye atanunua.
Wote hawa.
Unaenda kusali huko kuangalia kwenye TV.
Naenda kusali.
Pokeeni baraka kwa jina la Yesu Kristo. Pokea baraka kwa jina la Yesu Kristo. Pokea baraka kwa jina la Yesu Kristo. Pokea baraka kwa jina la Yesu Kristo. Na iwe nuru katika maisha yenu. Wewe ndio mke wake.
Ndio.
Anasema alikuwa mganga wa kienyeji.
Ndio.
Sasa aliyewachanja huku kuzunguka shingo ni nani?
Mganga
Mganga
wa Modesta.
wa Modesta.
Ndio.
Akamchanja mganga mwenzie.
Ndio.
Ha?
Unaziona hizi chale mtumishi hizi?
Hizi chale huyu zimepeleka 300,000.
300,000 chale hizi.
300,000 chale hizi. Mimi zimepeleka 400,000.
Ili uchanjwe.
Hizi chale hizi mimi zimepeleka 400,000 mtumishi.
Zilikusaidia?
Hazikunisaidia, zingenisaidia nisingefika huku.
Ona hizi chale, ona hizo chale. Wewe kamera yako inaharibu. Hallelujah. Ona hizo chale. Oh. Nini kinafanyika kwa waganga? Leo tunaharibu kazi zao.
Amen.
Tunaharibu mipango yao.
We destroy their plans.
Ndio.
Ukiona watu
People,
wanakata mpaka viungo vya watu,
they even cut people's organs,
mpaka watoto wadogo, ni maelekezo ya kiroho ya viongozi wa giza.
even small children. They are spiritual instructors of leaders of darkness.
Mwinue huyo mleta. Huyu naye alikuwa na mapepo. Na mke wako alikuwa nayo. Amepona. Haya, unafanya nini? Unafanya nini? Sasa leo unaachia maisha yake. 1, 2, 3. Na iwe nuru katika maisha yako. In Jesus mighty name. Kila maisha yako yamefunguliwa kuanzia sasa. In Jesus name. Achia tu hapo. Hallelujah. Hebu sema inawezekana.
Inawezekana.
Kuna vitu vinaendelea kwenye familia.
There are things which are going on in the family.
Yes.
Leo Mungu anafungua maisha yako.
Today, God is delivering your life.
Amen.
Katika jina
In the name of
La Yesu.
Hebu sema inawezekana.
Jesus, it is possible.
Inawezekana.
Sasa nyinyi mliokuwa mmechelewa kutoa ushuhuda, njooni hapa.
You who delay to give testimonies, come.
Mtaongea kwa sekunde, kwa dakika dakika.
You speak in seconds, in minute, minute.
Sawa? Tunaye mzee hapa aliwahi. Tuambie Mungu nao amekutendea nini? Karibu.
Arise.
Ongeza sauti.